Kilio na majonzi katika boma la marehemu Paul Mwai Ndegwa aliyeuawa na watu wasiojulikana nyumbani kwake alipokuwa akikama mbuzi. Inadaiwa kuwa watu watatu kwanza walimvamia mke wa marehemu aliyekuwa jikoni, lakini akaokolewa na majirani baada ya kupiga kelele. Sababu ya mauaji hayo haijabainika, ingawa inasemekana marehemu alikuwa akihusika katika mzozo wa ardhi. Katika kaunti ya Trans Nzoia, mkulima mmoja katika kijiji cha Geta, eneo bunge la Cherangani, anahesabu hasara baada ya dadake kuvamia shamba lake la ekari 10 na kuharibu mahindi yaliyokuwa yamepandwa. Inasemekana wawili hao walikuwa na tofauti za kinyumbani.
Na Mungu akatutendea, mvua ikanyesha, chakula ilitoka. Ndio hii ni ya kwanza ambayo tunategemea tukisema Mungu asante, maana chakula iko inakuwa. Na wanakuja wanaharibia chini chakula, wanaweka chakula chini, wanapendulia chini. Assistant chief anasimamia.
I feel that it is good for such an action to take place, yet we have the government organs, including the assistant chief, we have the DO and the DCs there. So I feel that they should take action for this activity to stop.
Jamaa mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 9 kwa kupatikana na makosa 3 ya kuhadaa watu kwamba yeye ni afisa wa polisi. Jamaa huyo David Mutua anadaiwa kufanya kazi ya polisi kwa kujaribu kuwakamata waliovunja sheria katika kaunti ya Nairobi, kuitisha pesa kwa nguvu kutoka kwa wananchi, pamoja na kuwa na cheti bandia cha afisa wa umma. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.